Wafuasi wa chama cha Wiper kinachoongozwa na Kalonzo Musyoka katika kaunti ya Machakos wanasema hawajielewi tena. Hii ni kufuatia hatua ya Kalonzo kumteua mgombea mwenza wake wa urais. Hata hivyo, baadhi wana matumaini Kalonzo atarejea Azimio.
Kalonzo is a factor in this, and that's why these negotiations are taking place. And so let's just give some little time for this negotiation to be able to materialize. But I believe Kalonzo Musyoka is going to remain within Azimio la Umoja.
Na wengine wanasema wanasubiri kauli ya Kalonzo kwani wako tayari waende kokote watakakoelekezwa.
Pia ile trust inapotea kwa watu ama jamii zile zingine. Kwa hiyo ile kitu ningeomba leader Ukambani kwa upana zaidi, wakae waangalie, waone ni njia gani watakao kuwa wanafanya siasa zetu za Ukambani, kwa sababu hii kubadilika mara kwa mara inapoteza sisi uaminifu wetu na jamii zile zingine.
Mwaniaji ugavana katika kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amekataa kuzungumzia msuguano ulioko kati ya Kalonzo na Raila, ila amewataka wanachama wa Wiper wawe na subira.
Tunamheshimu kwa yale amesema, lakini bado alisema bado ako na mazungumzo. Tuone mahali hiyo mazungumzo itafanya nini, itaafikia. Na hakuna haja ya watu kuja Machakos kuja kumshtumu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sasa hawa ni watu wanaongezea chumvi kwa vidonda.
Waliotatizika zaidi ni waniaji ambao tayari walikuwa wamegharamikia kuchapisha mabango yao yaliyoelezea wapi walikoegemea.
Posters ambazo zimewekwa sasa, naona pia wao watu itabidi watoe waanze tena upya, na hii ni gharama nyingine.
A clear direction from the party, whether we are in Azimio or we are out. So for me, it will be a bit a challenge, given the fact my first posters had the R symbol. And then here I am, I'm not sure whether we are in Azimio or we not.
Sasa wale ambao hawajachapisha wanatahadhari. Joel Chacha, K24 TV, Nairobi.